And economic blueprints.
Bunge la Mwananchi nalo limemwomba Rais William Ruto kuelezea ni lini gharama ya maisha inatarajiwa kushuka, wakisema kwamba Wakenya wameathirika sana na kupanda kwa gharama ya baadhi ya bidhaa. Walimtaka mkuu wa nchi kufanya vizuri kuliko mtangulizi wake katika pambano dhidi ya rushwa, wakisema kesi hizo zilizochochewa kisiasa ambazo zilikuwa zikiwahi kupinduka hivi karibuni zinawafanya Wakenya kupoteza imani na wakala wa uchaguzi. Wakala wa uchunguzi wa mashtaka kumradhi. Aidha, wamemtaka rais kuacha Wakenya ambao wamefungwa kifungo cha miezi 3 na chini, wakisema kwamba hii itakuwa katika roho ya wanaopambana.
Aliahidi watu kwamba atatengeneza Hustlers Fund, ataweka 50 billion kwa Hustlers Fund. Katika kampeni yake alisema Hustlers Fund itakuwa free of any interest. Sasa rais amegeuka, anasema Wakenya watalipa interest kwa hiyo Hustlers Fund. Hiyo ni kumaanisha kwamba rais alidanganya Wakenya katika kampeni yake, na hiyo kama Wakenya tutapinga na hatutakubali, kwa sababu anatengeneza Uwezo Fund ingine, anatengeneza Youth Fund ingine. Kuna tofauti gani kati ya Hustlers Fund na Youth Fund na Uwezo Fund? It is the same. Na president hawezi toa decree ya interest kwamba italipwa interest kiasi fulani. Interest inakuwa dictated na market forces.
Mr. President, my friend, ulisema uko na hakika na uko na ajenda ya Kenya hii ya kwamba ulikuwa unasema wale wangwana, wewe ndio umekuwa mungwana. Ile kitu ambayo umefanya Kenya, President, tunajua ya kwamba kesho uta make sure ya kwamba hata bei ya mafuta utareconsider tena.
Na kikundi cha wanaharakati ambao wanaotetea haki za kibinadamu wameunga mkono hatua ya Rais William